Hawasomi kwa kweli. Hebu angalia kama huko Mkangazi. Mkangazi wanafunzi hawasomi, tembo wakichechamaa wanafunzi wanakaa nyumbani, masomo yanawapita. Kwa nini tunakuwa hivyo eh? Tulikuwa tunalalamika sana, hata kwenye uchaguzi tulisema hatuchagui mtu kwa kweli, lakini sasa tumeona kwamba mama kweli anatujali wanawake wenzie, kwani panapotokea changamoto sisi wanawake ndio tunaumia. Umeona, watoto hawaendi shule, sisi hatuendi mashambani, kero za kila aina eh? Hata uani sasa hivi tuna zoezi, ukiingia ndani upate chombo cha kwenda haja kubwa, upate chombo cha kwenda haja ndogo. Je, hayo maisha gani?
Zamani tulikuwa tunalima, unavyoona mapori hayo yote unavyoona alikuwa hayabaki katika kilimo. Tunalima mahindi, mtama, kunde, maharage, mipunga, nyanya, mazao yote tunalima, na ndivyo vitu ambavyo tunapata sisi mahitaji yetu, tunapata fedha, tunasomesha watoto, tunajikimu wenyewe, tunapata mahitaji kupitia kilimo. Lakini miaka hii tangu wanaanza tembo kuzagaa kwenye wilaya yetu, tarafa yetu ya Mlali, kwenye kata nilizozitaja nyingi tu, Lubungo, Mafuru, wapi nyingi, tuseme wilaya nzima, yaani kipato kimekuwa chini, njaa imetukuta, imetuathiri. Unavyoona hata ukitembea kwenye kaya zetu huwezi kumkuta mtu labda ana mahindi, ana mchele.
Hivi sasa kwenye kijiji chetu cha Mangae, Mangae tu kata ya Mangae watu 28 wamekufa. Sasa ukitizama watu 28 kufa, wameacha familia na wengine ni watoto wadogo. Manake ilikuwa ndio taifa linalochipukia kuongoza nchi. Wamekufa hawa vijana, wamekufa wazee. Kwa hiyo hata sisi wazee sasa hivi tunafanya kazi kinyume, yani tunafanya kazi zaidi kwa sababu kipato chetu kinategemea kilimo, madini. Madini yapo, lakini ukienda kwenye madini, kwenye makorongo ambayo yanatoa madini, dhahabu, ndio unakutana na wanyama tembo. Kwa ujumla tembo ni kweli linaleta hela ya taifa, lakini linaathiri taifa.
Nilikuomba baada ya kuwarudisha tembo kule kwenye hifadhi, serikali itenge fedha kwa ajili ya kuweka fensi ambayo itawazuia tembo wasirudi tena kwa wananchi. Na jambo la tatu nilikuomba wananchi wote ambao wamepata madhara na tembo, zikiwemo zile familia ambazo ndugu zao wametangulia mbele za haki kwa sababu ya tembo, walipwe kile kinachoitwa kifuta machozi haraka, kwa sababu wengine ni muda mrefu hawajalipwa. Lakini na wale wakulima ambao mashamba yao yameharibiwa na tembo, na wenyewe waweze kulipwa.
TAWIRI ni taasisi ya kisayansi. Kazi yetu ni kutengeneza mbinu rafiki, kubuni mbinu mbadala ambazo zinaweza kurahisisha shughuli za uhifadhi. Na hapa ni teknolojia katika uhifadhi. Katika teknolojia nyingi ambazo tunazibuni, mojawapo ni hii ya kupambana na wanyama pori wakali na waharibifu, hususan tembo. Ziko teknolojia kadha wa kadha, mojawapo ni ya kutumia ndege hii aina ya helikopta ili kuondoa makundi yale ambayo yamekuwa jeuri. Kuna makundi tofauti tofauti, makundi mengine yakifukuzwa hata kwa magari yanaondoka, lakini kuna makundi ambayo huwa hayaondoki. Kwa nini hayaondoki? Makundi haya unakuta yamezaliwa maeneo haya haya. Teknolojia imetuonyesha kwamba pamoja na makundi mengi ambayo yanazunguka eneo hili, kuna makundi ambayo ni wakazi katika maeneo haya. Sasa makundi haya ndiyo tunayaondoa kwa nguvu kwa kutumia teknolojia hii ya helikopta. Baada ya kuyaondoa haya makundi, lazima tufuatilie na tuhakikishe kwamba hayarudi au yakirudi tunayaona. Katika kufanya hivi tunayawekea mikanda ya mawasiliano. Mikanda hii ya mawasiliano sisi tunaiona na inatupa uwezo wa kuona wamekwenda wapi na lini wanarudi. Mikanda hii imetengenezewa teknolojia ambayo tunaita geofence. Wanapofika jirani na mpaka wa hifadhi, tunapata message kwenye simu zetu au kwenye vishikwambi kwamba grupu hili linarudi tena kijijini, na message zile zinapelekwa kwa askari walioko katika maeneo hayo na kuweza kudhibiti kundi lile.
Kwa kutumia teknolojia ya mikanda na mawasiliano, tafiti zimeonyesha uwepo wa makundi makubwa ya tembo yanayoishi kwenye maeneo ya nje ya hifadhi ya taifa ya Mikumi, Kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Hali hii husababisha ongezeko la changamoto ya migongano baina ya binadamu na tembo. Zaidi ya hapo, tafiti zimeonyesha pia kuwa uwepo wa mto Mkata na vilindi vya maji kwenye kata ya Mangae na tarafa ya Mlali na Wami umechangia kuwa kivutio cha tembo na wanyamapori wengine kuishi katika maeneo haya kutokana na upatikanaji wa mahitaji yao kwa urahisi kwenye makazi haya. Nimeambiwa kwamba mpaka sasa tunapozungumza tumeweza kufukuza makundi matatu. Kundi la kwanza kwenye eneo lile la Doma lilikuwa na kundi 21. Kundi la pili kutoka kule Mangae lilikuwa na tembo 9. Na sasa hivi nimeambiwa kundi la tatu la tembo 15 linaendelea kusagwa kule Mkata. Watendaji wetu, hongereni sana kwa kazi hii. Maana yake tangu jana mpaka leo tumeweza kuondoa kundi la tembo 45. Hii si kazi ndogo, hongereni sana.
Kwani wananchi waendelee kuiamini serikali yao na waendelee kutuamini sisi viongozi kwamba tunapokuja kupokea na kuwapokea kero zao, maana yake zinafika kule kunakostahili. Aje diwani, aje mbunge, aje mkuu wa wilaya, aje mkuu wa mkoa, hizo kero lazima zitafika.